Sawa bwana. Jana tumeona video na wewe ulikuwepo pale Mwenge KMC, ulikuwa mchezo wenu na Fountain Gate, lakini mlikuwa mmeipamba siku, mmeita nye Diarra Day kumshangilia golikipa wenu. Tuambie kwanza kitu ambacho kilichokusukuma zaidi kwenda kushuhudia mchezo ule wa jana.
Yaani jana nimekaa asubuhi nikanywa chai, tena chai nzito ya maziwa. Nilipomaliza nikasema hapana, sili chakula chochote, yani mambo yote huko uwanjani, huko huko.
Tutajua huko huko.
Na kweli nikaondoka hapa mpaka uwanjani. Kufika kule, kila nikiangalia jamani, yani nikajipapasa nikasema hapa mimi na 500 tu nauli ya kutoka hapa mpaka Tabata. Sasa inakuwaje? Sijui, sielewi. Nikakaa kuangalia angalia, niliposikia go, kasema mtume, hii nauli hii yaani lazima itoke.
Ndio. Itatoka.
Huyo mwenye laki, mwenye 200,000, mwenye atoe tu, lakini mimi hii 500 yaani lazima imfikie, na kweli imemfikia, na mkono akanipa, yani nikajisikia mwili wote raha, nyongo nyongo.
Milioni watu walitoa. Lazima imfikie. Oh, jamani. Alifurahi Diarra.
Yani alifurahi sana, yani alifurahi na mimi nikafurahi, nikasema leo nimehusika hadi mkono wa Diarra, nikasema Mungu asante sana.
Na ukafurahi. Ulikuwa hujaamini kushika mkono wa Diarra?
Yani nilikuwa siamini, nikasema Mungu asante sana, Yanga ipo juu.
Unaona mkono unadakaga mipira tu, lakini ukaushika ukaupa hela na hela yake.
Yani jamani, nilitoa kweli nilichokuwa nacho nikakitoa, kama watu wanavyoenda kanisani, toa cha mwisho, toa sijui cha, lakini mimi nikasema na mimi hapa hapa hii 500 hii itakuwa kubwa.
Ukakitoa. Watu wataiona ndogo, lakini mimi kwangu ina thamani kubwa.
Mimi kwangu hii ni kubwa. Nikaitoa kweli, nikamshukuru Mungu, nikaanza kuutimba na mguu.
Usiniambie.
Haki ya Mungu, nimerudi na mguu mpaka miguu ikawa inaniuma.
Ile ndio ilikuwa nauli.
Ilikuwa nauli, lakini nikasema yani nimpe jinsi alivyonifurahisha.
Ile 500 ulompa Diarra jana ndio ilikuwa ikurudishe nyumbani.
Yani ndio ilikuwa ile nirudishe nyumbani. Nikasema hapa siwezi kuomba, mtu mzima mimi. Hebu jamaa naombeni nauli.
Wasije kwa kuona unaletea mambo mengi.
Alafu na wengine wameniona pale natoa, sema huyo mama anaigiza, kaona sitaki mambo mengi, nitatembea tu na nitafika tu.
Sitaki mambo mengi mimi. Toka Mwenge paka Kinyerezi.
Toka Mwenge nimefika 3:30.
Saa 11 mechi ilivyoisha ile. Saa 3:30 ndio unaingia nyumbani.
3:30 ndio naingia nyumbani. Na kwa kuwa njia za mkato mkato nazijua, na ndio maana.